Hello, hello, my good friends. How are you? How are you doing? How was your day? Yes, how was your day? How was your day, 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 day? Umeshindaje lakini? Hope uko poa, hope uko salama. Karibuni sana kwa channel yangu Nelly TV. Guys, subscribe now, like, comment. Na wacha niseme asanteni sana kwa wale ambao wamesubscribe. Na ikiwa unanitazama kwa mara ya kwanza na haujafanya pale subscription, please subscribe now, like, comment. Na utabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Yeah, guys. So, mmesikia vile Bravo amejieleza kuhusu huyu Mama Sera. Na inasemekana ya kwamba ndiposa huyu Mama Sera afikie pahali alipo ni kwa sababu msichana wake ambaye ni Judy, Judith in short tunasemaga Judy. Huyu msichana Judy alikuwa ana date gaidi ambaye ni mmoja wa kina Bravo. Na Bravo alisema huyu Judy aliona the unseen, yani viungo za watu. Kuona hivyo, Judy alishtuka na kukimbia kwenda kufanya nini? Kwenda kuambia baba yake. Wakati alifika, Judy aliingia kwa nyumba, babake akatoka nje. Walikuwa na insist wanataka huyu Judy. That means kama wangepata huyu Judy wangemkidnap. But wakati alienda akagwamilia kwa nyumba, babake alitoka. Babake kutoka wakiinsist wanataka huyu Judy, alipigwa kichapo cha mbwa. Aliumizwa. Then akachukua hii kesi akaipeleka wapi? Akaenda kuishtaki. Na magaidi mnajua vile wanakuaga. Wakati Bravo waliona anaweza washinda na hii kesi, juu alikuwa amepigwa, hakuwa na evidence. Judy na yeye aliona the unseen but hakuwa na evidence. So Bravo anasema alikuja akabadilisha hii kesi ya huyu mzee Baba Judy, akabadilisha, akairudisha pande yao. So Baba Judy ilibidi ashikwe awekwe rumande. Baba Judy was jailed for 10 years. Amechapa tatu, zimebaki 7 years. So akiwa kule seli walitaka 750,000 Kenyan money. Na huyu Mama Sera alikuwa anategemea mzee wake. So hakuwa na pa kutoa pesa. Na inasemekana kwamba alianza kuuza vitu zake, vitu zake, akauza, akauza, ili kutafuta hiyo 750,000 huyu bwana yake aachiliwe. Lakini haikuwezekana. Inasemekana ya kwamba Mama Sera alimaliza akauza shamba yake. Na shamba ilikuwa worth 500,000. Na kule kotini walitaka 750,000. So hii 250,000 hakukuwa nayo. Hakukuwa nayo. So wakati aliuza shamba, hakuwa na mahali pa kwenda kuishi. Ikabidi nyumba ilibomolewa, wakaenda streets. So kwa vile hawa magaidi hawakuwa wanaachia mtu nafasi, hawakuwa wanataka kuona mtu ako na amani. Mimi nauliza, huyu Judith alioleka ama walirudi wakamkidnap? Where is she? Ako na mama yake kwa streets.
Na huko streets wamerent ama ni hao watu wanalalanga ama wanalala kwa makorido, maana hakuwa na pa kujishikilia. Na ikiwa hawakuja baadaye wakakidnap Judy, inamaanisha wanaweza kuwa walirent, basi sasa maisha ni ngumu. Kuna wengi mnalaumu Bravo, oh, Bravo afungwe maisha. Yaani wakati mlisikia huyu mzee alifungwa 10 years, akapigwa, shamba ikaenda, you are crying. But kumbukeni, kwa shetani hakuna huruma. Kwa shetani ni kuua, kumaliza na kuchukua. Hana huruma. Na wakati Bravo alikuwa kule kwa shetani, yeye alikuwa anaona kila kitu chenye anafanya ni kizuri. Hakujua anafanya vitu mbaya, kwa sababu alikuwa katika ulimwengu wa kishetani, hakuwa anajielewa. That's why unaona mtu akiwa kwa shetani ama kwa mganga, wakati anaombewa anashtuka, anajipata kwa ulimwengu mwingine. Hata ukianza kumweleza vitu zenye alikuwa anafanya atakukataza. Huwa wanasahau. Maana wanakuaga wameingia kwa ulimwengu mpya, ulimwengu wa kawaida. Bravo anaweza kuwa aliua, ametesa wengi, amekidnap wengi, wengi wanafanyishwa kazi ya sulubu kwa sababu yake, wengi wanateswa, wengi wanauza mihadarati, wasichana wadogo wanatumika huko. Amefanya mambo mengi machafu, lakini don't be surprised nikikwambia hawezi kumbuka yote. Kuna yale anaweza kumbuka na mengine hawezi kumbuka. Hawezi. Hata wakati alitoka huko akaombewa, sini akaanza kumuonyesha hizo mavideo zenye vitu zenye alikuwa anamfanyia. Alishtuka. Alishtuka kabisa. Haujielewangi, haujijuangi. So tukisamea Bravo, tumsamee tu. Labda kuna mengi anaweza eleza yenye anaweza vunja moyo zaidi kuliko hata hii ya Mama Sera. We still thank God kwa sababu Mama Sera ako alive. Mama Sera ako alive. We have to thank God. So ikiwa Mama Sera aliuza shamba yake 500,000, it is clear that hii dhabihu inaendea Mama Sera. Inaendea Mama Sera. Wamnunulie kashamba, wamwekee kanyumba hata kama katakuwa kama bati 6 ama 10, wamwekee pale. At least aanze maisha upya. At least. Na mimi najuaga senior dev wetu akiona mtu, akiona hali ambayo atakuwa ndani, kama hatakuwa anafanya kakazi, kama hatakuwa na mahali pa kujishikilia, I know our senior dev anaweza mwekea kabiashara fulani. That is it. And so guys, let's stay calm. Mungu atatenda. Tumtangulize Mungu peke yake. Na hapa mahali pa gari, Mama Sera alikuwa na gari kweli? Maana Bravo hajaguzia mambo na gari, sijasikia. Unless nikuwe nimeskip video moja. Na kama nimeskip nitaangalia nione pale pa gari. Maana Mtume alisema walichukua shamba yake, wakachukua gari yake, kila kitu chake, sasa yuko streets. So as the days goes, tutajua mengi zaidi.
Wakati tutakutana na huyu Mama Sera ndiye atasema kila kitu kilikuwa kinaendelea, kwa sababu najua Bravo amesahau vitu zingine. Bravo amesahau vitu zingine. So hii DHABIU ni ya Mama Sera, and also justice kwa huyu Mama Sera inabidi mzee wake atoke rimande, maana aliwekelewa kesi. Mimi najua atatoka, warudi watengeneze familia yao. Kama wako na msichana yao it's okay. Kama aliwarudi akamkidnap, we don't know what we will do. But let me hope wako safe kwa jina la Yesu. Let me hope wako safe. So guys, wacha tukue na roho ya utu. Tukue na roho ya utu. Sahi hata si masaa ya kuropokwa. Maana hata tumecomplain tangu kina Chorea, tangu akina nani, hadi tumefika kwa Gaddafi. Tumeishi kucomplain, tumeishi kutusiana. Unajua hata saa zingine unachoka tu. Yaani kuna stage kwa maisha ukichoka, Unaangaliaga tu. Hata ukiona watu wanatusiana wewe hata utusi. Yaani unaangalia tu hivi. So guys, let us be kind. Eh? Let us be kind. Kama ni kusamea Bravo, tumeshamsamehea. Let us support him. Yeah. I know Mama Sera atapata justice. Baba Dave atapata justice very soon. Kama mavingumu hangetolewa, Kama pupu ama kama mkojo haingeshika Baba Dave, sasa tungekuwa na akina Charles. Lakini kila kitu kikifanyika kuna sababu. God has a reason for everything. So guys, let's keep on watching and waiting. Bye bye. See you later. Love you.